Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Sometimes I do help those ladies who are stuck in the Middle East. If your boss is just mistreating me, you can reach me out. You have not been paid, you are working without pay, you can reach me out. You are sick, you are being forced to work, you can reach me out. You've lost your loved one, you can just reach me out. I'll give you direction on where to start from. You have your loved one who has gone missing, you can just reach me out. We try to trace your loved one. So today I have a case of Mariam Muhanche Mwasuma. Anatoka coastal region of Kenya. Alikuwa amepelekwa Saudi Arabia na ofisi inaitwa Ngecha ya Madam Trufena. Ngecha Agency ni agency ambayo ilikuwa imepeleka Mwanahamisi Ndoro. Mwanahamisi ni ule mwenye aliuawa pale na aliweza kuletwa. The same same agency ndio ilipeleka huyu mwanadada anaitwa Mariam Mwazuma na agent wake anaitwa Trufena. Huyu msichana alikuwa amekaa for 4 months without pay. We tried to reach out, huyo boss akasema atamlipa miezi miwili, amlipie ticket pesa ya miezi miwili. Of which alimlipa miezi miwili na hakumkatia ticket. Tukangoja mwezi ukaisha, the third month imeingia. So ameanza kukua hostile na huyu msichana. So kuna ule mtoto mmoja huwa anaongeanga na huyu msichana, akiona amezononeka anakuja anamuuliza, "Mariam, shida yako ni nini?" So huyu mama juu hataki kumlipia hiyo ticket amrudishe nyumbani vile alikuwa ameahidi, akaanza sasa alikuwa anataka kumdunga kisu jana wakati mtoto wake anamuuliza Mariam ni nini. So huyu mama anajam, kwa nini anaongea na mtoto wake? Sasa huyo mama amekuwa akimtesa, alikuwa anapiga huyu msichana na hata ukimuona ni kama afya yake sio nzuri. Anakulanga mara moja kwa siku na anafanya kazi 18 hours, lakini kukula ni mara moja, na simu yeye hakuangi nayo, anampeanga simu weekend peke yake mara moja. Sasa imefika tu sasa huyu msichana kama maisha yake iko hatarini sana. So the last message alituma akasema, "Msiponiona mimi nimeshauawa," kwa sababu bila alikuwa anaongea ndio huyo boss alikuwa anamnyang'anya hiyo simu akimthreaten na hiyo kisu. So hatujui kama mwisho alimdunga ama kumdunga. So Madam Trufena wa Ngecha Agency, huyu ni msichana wako, itabidi umesimama na yeye kwa sababu hatutaki kusikia tena kesi ingine. Tu kesi yako bado iko fresh kwa akili za watu, sababu Mwanahamisi hakupata justice. So huyu msichana tusimuangalie tu akiumia, na Madam Trufena huyo umenyamaza. So ofisi yake Saudi Arabia inaitwa Silver Recruitment Office na ya Kenya inaitwa Ngecha, iko director yake ni Madam Trufena. So I'm going to share their numbers on my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Tuende pale mpaka namba ya huyo boss niko nayo. Tujaribu tuone what's going on na kwa nini anataka kumdunga kisu na alikuwa amesema anamkatia ticket, anangoja nini? Hao watu wameanza kukua wanyama saa hii. Mnaona mwingine alikuwa alirepiwa na mtoto wa boss, lakini vile wamefika polisi wamesema huyo msichana ndiye alimrape. Sasa amefungiwa miaka 10. Hatutakuwa tunaona hao watu wakiharibu vitu alafu si tunanyamaza. So kama unaweza kuwa umeshikwa na hiyo information, kama inaweza kuwa imekuguza in any way, tujaribu tusaidie huyo msichana anaitwa Mariam, tuchangamkie huyo boss wake amrelease juu alikuwa amekwamilia hiyo pesa na ni kama amemtesa huyo msichana kwa muda mrefu sana, aweze kureleasiwa arudi nyumbani. Madam Trufena, you have to stand with this lady. Wewe ndio ulipokea pesa yake mingi wakati ulikuwa unamuuza. So sisi tunataka tuone huyu msichana akiwa amepata justice. Naenda kupeana namba ya Silver Recruitment Office, napeana namba ya Madam Trufena na anapeana namba ya huyo boss, tujue kwa nini anataka kumdunga kisu na kwa nini hajamrelease kama alikuwa amekataa akasema miezi miwili atamlipia ticket. What happened? Hao mabosi lazima pia tuonyeshe huyu msichana anakuanga na watu wake. Saa zingine unajua ni vile wanamtesa na wanaona hakuna mtu anamtetea, lakini tutasimama kama The Lucky Mum Family tusaidie huyu mwanadada aweze kusaidika, arudishwe nyumbani akiwa mzima.